Watu wanasema hip hop inakudai bado.
Yeah.
Sawa. Baada ya Agosti 13 ukaja na nini ingine?
Alitoa album ile ambayo tumeona pale kwenye nani, kwenye ile documentary, mini documentary, and
Oh.
Yeah.
then juzi kati hapa nilikucheki alitoa wimbo na nani, Mavoko, Rich Mavoko, unaitwa Tawire.
Na Mavoko. Yes.
Kali ya
Yeah, lakini ilikuwa ya kwako au ya kwake? Ya
Ya kwangu.
kwake.
kwako. Okay.
Aha, hapo hapo.
Aha.
Baby, umesikia swali la baby? Unakumbuka nilipokupigia nilikuuliza nini?
Kwamba hii ngoma ni yako ya Mavoko?
Yeah.
Kwa sababu alimwacha Mavoko akaimba kwa kipande kirefu sana.
Yeah.
Kirefu sana eh.
Sababu ni nini?
Sababu ni kwamba cha kwanza kabisa Mavoko ni msanii wangu bora.
Okay.
Naamini ana kipaji kikubwa sana. Huwa sisiti kusema hivyo, lakini ni mtu mbunifu sana. Mavoko unaweza kukaa naye mmekaa mna vibe, akaanzisha ngoma. Bana pale pale tu twende huku.
Pale pale.
Yaani ukapiga beat afu sasa ukashangaa tu anapiga mistari fulani. Twende huku. Na ukakubali. Ni watu wachache sana wenye uwezo huo wa kunipa direction, kwa sababu mimi ukiachia mbali kuwa msanii wa hip hop, mimi ni music director mzuri kabisa.
Kweli.
Huwaga na direct waimbaji. Mpaka sauti hiyo hapana, twende huku, piga sauti hii.
Sawa sawa.
Na msauti wangu huu mbaya ambao huwaga nawaelekeza na wanaelewa vizuri, huwa wanaimba vizuri.
Naam.
Yaani nikuibie siri, kama umesikiza albamu yangu ya tatu, ile Kitawalojia, chorus nyingi ambazo umezisikia mule ndani, mimi nilizipiga kama skeleton wakaimba wao.
Ah, wewe ulipatia tu direction, yeah.
Mpaka kina Clement, Paul Clement.
Paul Clement ni direction kwamba twende huku,
Na
Yeah.
uweze kusikika na vitu kama hivyo.
Rosary nakumbuka alikuwepo kwenye Saida Karoli, eh?
Kwa hivyo unawapatia tu
Nyingine waga naimba kabisa, afu yeye ndo anakuja yeah, anaifanya vizuri kwa sauti yake, kwa sababu tunatofautiana, mimi na sauti ya kuchania.
anaifanya vizuri. Okay. Yeah.
Lakini pia nikitulia vizuri waga nina ya kumtoa nyoka pangoni.
Hebu tutulie, hebu tulie hapo kidogo.
Thubutu.
Tupatie basi ngoja.
Hawezi bwana, hawezi.
Hebu tupatie ka chorus basi.
Labda mlete Guja, ukimletea Guja ataweza. Muulize Guja ata
Unataka nitumie sauti ipi sasa? Chagua sauti ipi ambayo ungependa kwenye.
Soprano. Haya, tupatie ka love song, tupatie ka love song basi kadogo.
Soprano.
Unaona mwongo.
Umesikia hiyo?
Utatukimbiza huku Fid.
Fid, watu wengi waga ni wachoyo na nyimbo zao. Kwa nini ulimwachia Rich akapita sana? Ule wimbo ni wa kwako na umetengeneza na video, kwa hiyo ume invest.
Ni mwache.
Yeah.
Yeah.
Kwa nini ametokezea yeye zaidi?
Ushawahi kusikia Magna Carta ya kina Jay-Z, Kanye, ina nani yule pale mwanzo Justin Timberlake kaanza eh?
Jay-Z, yeah.
Ukisikiza vizuri kama hujui muziki unaweza kusema ile ngoma ni ya Justin Timberlake, lakini ni ya wale jamaa.
Sawa sawa.
Basi formula kama ile tu.
Okay.
Sema kwa sababu nyinyi mmeshazoea vitu vya mazoea.
Okay. Ndio hiyo mazoea.
Kwanza mwenye ngoma lazima apige verse ya kwanza, sio nini.
Yes.
Sawa sawa.
Yes.
Ngwea alishajaribu kuwafundisha hilo swala katika CNN, aliniweka mimi nikapiga verse ya kwanza. Usiniite half, niite ngoma ni ya Ngwea ile.
Mimi nilijua ni kwako, ndio maana nilikuwa namwambia huyo aweke sehemu.
Ile ni Ngwea, lakini pia kuna mtazamo ya Afande Sele. Ambe kaanza solo thing, hakuna S bila O, akaja Professor J, afu akaja yeye mwisho.
Mtazamo. Sawa sawa.
Okay. Ni vile tu napangilia tu, yes.
Tena
Ni mpangilio wako na creativity yako.
Exactly. Kwa lakini unajua kabisa kwamba mwenye ngoma ni huyu.
Right.